Mmoja imba kwa uaminifu.
Utawale tu, karibu Yesu, utawale, utawale, karibu Yesu Bwana, utawale, utawale, karibu Yesu Bwana, utawale,
Mkaribishe yeye.
utawale,
Ni yeye pekee awezaye kutawala maisha yetu.
karibu Yesu,
Ni yeye pekee awezaye kutawala kazi za mikono yako.
utawale, utawale Bwana,
Mkaribishe, kwa maana yu katikati yetu.
utawale,
Mwambie karibu Bwana,
karibu
tawala ndoa yangu, tawala kazi yangu, tawala huduma yangu, tawala uzao wangu, tawala kesho yangu.
Bwana,
Mwambie atawale.
Bwana wangu utawale, utawale, utawale wewe Bwana, karibu Yesu, atawale, atawale Bwana, mwachie Yesu, mwachie Yesu,
Mwambie atawale jioni ya leo. Mwambie atawale ndoa hiyo.
ewe Bwana,
Mwambie atawale uzao huo.
ewe Bwana, ewe Bwana, ewe Bwana,
Mwambie amtawale.
mwachie Yesu,
Atawale wale watoto, atawale yule mume, atawale yule mke.
atawale, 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 mwachie, atawale, atawale Bwana wa mabwana, atawale Bwana wa mabwana,
Mwambie atawale. Yu katikati yetu, yu katikati yetu, yu katikati yetu.
atawale, atawale,
Aliyeziumba mbingu na nchi yu katikati yetu, na ameiweka miguu yake ndani ya nyumba yake hii. We mwambie tawala, atatawala sawa sawa na mapenzi yake.
atawale,
Huyo mwambie atawale, mwambie atawale, mwambie atawale.
ewe Bwana wangu,
Yu katikati yetu, yu katikati yetu. We mwambie tawala.
atawale,
Lile eneo unaliona aliko sawa, eneo unaliona aliko sawa, mwambie atawale.
atawale,
Eneo unaliona aliko sawa, ni saa ya kumwambia atawale. Mwambie atawale uzao huo. Yu katikati yetu, yu katikati yetu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, mwambie atawale. Naona magonjwa yanaondoka, na uona ugonjwa sugu unaondoka, naiona ile shida iliyotawala inaondoka, naiona ile shida inaondoka. Mwambie tawala, mwambie tawala. Shida hiyo inaondoka, shida hiyo inaondoka, tabu hiyo inaondoka.
Uwepo huo huo. Tulia katika uwepo huo huo. Tulia katika uwepo huo huo. Naiona ndoa mahala pasipokuwa na amani, ameshaingia mtawala. Ndoa ile inapokea amani, ndoa ile inapokea furaha, ndoa ile inapokea amani, ndoa ile inapokea furaha, kwa kuwa umemruhusu atawale maisha yako. Naiona presha ile ya kupanda, naiona presha ile ya kupanda, naiona ile presha ya kupanda. Naongea na jini huyo aliyekaa kama presha. Ni saa ya Bwana kutawala, ni saa ya Bwana kutawala na ugonjwa huo kuondoka. Ni saa ya Bwana kutawala na ugonjwa huo kuondoka. Ni saa ya Bwana kutawala. Baki kwenye uwepo wako huo huo. Imepatikana neema ya kipekee na Mungu Yehova ameiweka miguu yake ndani ya nyumba yake hii. Anatembea akiponya, anatembea akirudisha, anatembea akiokoa. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Ni saa ya utawala wako, ni saa wako. Ninaomba kila mmoja kwa macho yake ya damu na nyama akakuone waziwazi unavyomsaidia, unavyomhudumia, akakuone unavyomuokoa baba yule ambaye ni mumewe, kumtoa katika lile shimo, kumtoa katika lile shimo. Baba, sante kwa uwepo wako, sante kwa neema yako, kwa kuwa miguu yako umeiweka mahali hapa kwa macho yake ya damu na nyama, akakuone unavyoiokoa huduma yake na uzao wake na nyota yake na afya yake. Nashukuru kwa kuwa Baba imekuwa sawa sawa na kusudi la mapenzi yako. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na watu wote tuseme amen. Niombe waimbaji sasa mchukue nafasi zenu. Tuwashangilie waimbaji wetu wakiwa wanaenda kuketi sasa. Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe. Ongeza makofi ya shangwe kwa yule mfalme wa wafalme. Ni yeye aliyewasaidia, ni yeye aliyewawezesha siku hii ya leo. Amen. Niombe sasa mketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Narudia kwa mara nyingine, tumsifu Yesu Kristo. Amen, amen. Kwa kuwa ni yeye pekee atoshaye kusifiwa. Amina, amina. Amina, amina. Sasa Niazime masikio yako kwa dakika chache. Niazime masikio yako kwa dakika chache, ili kwa pamoja tukaweze kujifunza na kusikia kutoka kwake. Nataka tujifunze kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema laana ya familia. Mwambie jirani yako, laana ya familia.
Laana ya familia.
Rudia tena.
Laana ya familia.
Rudia tena.
Laana ya familia.
Rudia tena.
Laana ya familia.
Amen, amen. Tutajifunza kwa habari ya kichwa cha somo kinachosema laana ya familia. Sasa niazime masikio yako. Kwa wale wenye Biblia na wale waandishi, tufungue kwa pamoja kutoka kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 9. Nitasoma kuanzia mstari wa 18 na kuendelea. Mwanzo sura ile ya 9, nitaanza mstari ule wa 18. Niazime masikio yako ili itakapoanza kuvunja, kubomoa, kuharibu, ujue unabomoa nini, ujue unavunja nini, ujue unang'oa nini. Amen, amen. Nitasoma kama ilivyoandikwa kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ile ya 9 na mstari ule wa 18. Imeandikwa, wana wa Nuhu waliotoka katika safina. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina ni Shemu, Hamu na Yafeti. Na Hamu ndiye baba wa Kanaani. Narudia, wana wa Nuhu waliotoka katika safina. Wana wa Nuhu waliotoka katika safina alikuwa ni Shemu, Hamu, Yafeti. Watu watatu, watoto watatu, ambao kati yao watatu Biblia inasema Hamu ndiye baba wa Kanaani. Hamu, kati ya watatu Hamu ndiye baba wa Kanaani. Mstari ule wa 19. Hawa watatu walikuwa wana wa Nuhu, na kwa hao nchi yote ikaenea watu. Kupitia watu hao watatu ambao walikuwa ni wana watoto wa Nuhu, nchi yote ikaenea watu. Mstari wa 20. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Biblia inamwelezea Nuhu akaanza kuwa mkulima, sio mfugaji. Akaanza kuwa mkulima, sio mwajiliwa kwenye shirika lolote ama kwenye kampuni yoyote ama kwenye serikali yoyote. Nuhu akaanza kuwa mkulima, akapanda mizabibu. Mstari wa 21. Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Biblia inaelezea baada ya Nuhu kuwa mkulima na kupanda ile mizabibu, huyu Nuhu alikunywa divai. Kupitia divai ile akalewa. Kumbe divai ni kileo. Akanywa divai akalewa. Kumbe divai ni sehemu ya vinywaji vinavyoweza kumfanya mtu alewe.
Akanywa divai akalewa, akawa uchi katika hema yake. Hamu baba wa Kanaani, Hamu baba wa Kanaani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. Akamweleza Shemu, akamweleza na Yafeti, ndugu zake wawili waliokuwa nje. Shemu na Yafeti wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao, wala hawakuona uchi wa baba yao. Mstari wa 24. Nuhu akalevuka katika ulevi wake. Kumbe divai ni kilevi. Nuhu akalevuka katika ulevi wake. Kumbe divai ni kilevi. Nuhu akalevuka katika ulevi wake, akajua mwana wake mdogo alivyomtendea. Akafahamu, akagundua mtoto wake aliye mdogo jinsi alivyomtendea. Mstari wa 25 akasema, na alaaniwe Kanaani, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Akasema, na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, na Kanaani awe mtumwa wake. Na atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu na Yafeti, na Kanaani awe mtumwa wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunaanza kuona laana ya familia jinsi ilivyoanza ama namna inavyoweza kumpata mtu. Biblia inasema, wala si mimi, waliotoka katika safina ambao ni wana wa Nuhu, watoto wa Nuhu, walikuwa watatu tu. Lakini ikaendelea kusema kupitia hao watatu nchi yote ikajaa, ikaenea watu. Lakini yule ambaye ndiye baba wa Kanaani aliye mdogo ambaye ni Hamu, Biblia inamuelezea Hamu kama baba wa Kanaani. Unauona ile baraka yake, ile neema yake, yale mafanikio yake, ule ushindi wake unavyoweza ukapotea kwa laana. Pana kitu cha kujifunza eneo hili, kwamba kumbe laana ya familia inaweza ikasababisha kutoweza kuziishi, kutoweza kuzimiliki zile baraka za asili yangu za tangu tumboni mwa mama yangu.
Amen.
Hawa wako watatu, kupitia wao nchi ikaenea. Lakini aliyetambulika, aliyefahamika kama sehemu ya baba wa Kanaani, aliyebeba yale maono ya baraka zile, aliyebeba yale maono ya ushindi ule, laana ikamtafuna kwa kuutazama, kwa kuuona uchi wa baba yake. Nuhu akasema, na alaaniwe Kanaani.
Lakini haitoshi, akasema atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Awali ya hapo, kabla ya hapo, huyu Hamu hakuwa mtumwa kwa ndugu zake. Awali ya yote ama kabla ya hapo, huyu Hamu hakuwa na hiyo laana ya familia. Imempata tu mara baada ya kuona uchi wa babaye. Ndipo babaye alipolevuka kutoka katika ulevi wake, akagundua mwanaye mdogo, mtoto wake mdogo, namna alivyomtendea. Lakini laana hiyo haikuishia kwa baba wa Kanaani ambaye ni Hamu. Biblia inasema atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu na Kanaani awe mtumwa wake. Aha, atukuzwe Bwana Mungu wa Shemu, Bwana Mungu wa Yafeti, kwa kuwa huyu Kanaani atakuwa mtumwa wake. Unaanza kuona na uzao wa Hamu baba wa Kanaani, na uzao wake unaanza kuwa watumwa. Uzao ule ulikuwa sio watumwa. Mara baada ya laana wanaanza kuwa watumwa wa ndugu zao. Ndio maana hata wewe ni shahidi, unaweza ukashangaa ndani ya koo uliotoka ama ndani ya familia mmegeuka kuwa watumwa wa ule ukoo, mmegeuka kuwa watumwa wa ile familia. Nini? Kuna laana hapo ya familia inayowatafuna. Haujagundua shina la hiyo laana, haujagundua mzizi wa hiyo laana ili uweze kushughulika nao na laana hiyo ikakome. Sasa huyu ni baba wa Kanaani, Hamu, baba wa Kanaani. Baraka inageuka kuwa mateso, inageuka kuwa huzuni, inageuka kuwa utumwa. Lakini hauishi kwake tu, na kwa kizazi chake. Je, na wewe umetoka kwenye kiuno cha baba yule, kwenye tumbo la mama yule, ambalo kwayo lilishabeba laana, lilishabeba kifungo cha kutumikia. Inawezekana umezaliwa chini ya sheria ya msingi wa laana fulani, na ndio maana maisha yako yako hivyo yalivyo. Inawezekana kwamba kuzaliwa kwako umezaliwa chini ya sheria ya laana fulani, unaitumikia, lakini hauitumikii wewe peke yako, maana yake na uzao wako kutoka kwenye kiuno hicho, na uzao wako kutoka kwenye hilo tumbo. Nini cha kufanya jioni ya leo? Kama watu hawa watatu, kupitia wao nchi yote ikaenea watu, ikajaa watu. Lakini aliyekuwa baba wa Kanaani, laana ya familia ikamlamba. Haikuishia kwa baba peke yake, na watoto wake kuwa watumwa, watoto wake kuwa watumwa wa ndugu zake. Saa imefika. Inawezekana na wewe watoto wako ni sehemu ya utumwa ndani ya familia kupitia wale ndugu zako. Ni saa ya kusimama kinyume kwamba nakataa. Unakataa kwa jinsi gani? Kwa kuvunja laana ndani ya familia uliyotoka. Huyu Hamu uzao wake lazima watawatumikia ndugu zake, lazima watawatumikia ndugu zake. Weka mkono nizungumze nao, niwaagize kwamba leo ni siku ya kuivunja ile laana ya familia isiwe na nafasi. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Baba, Aba ndio jina lako. Ile laana ya familia inomfanya mama huyo kuwa mtumwa wa ndugu zake, inomfanya mama huyo kuwa mtumwa wa ndugu zake, na agiza kuanzia saa hii kwa damu ya Yesu. Na agiza kuanzia saa hii kwa jina la Yesu. Naivunja laana hiyo kwa sauti ya kwanza. Mwisho wangu wa kunena sauti kutatu. Naivunja laana hiyo kwa sauti ya pili. Naivunja nguvu ya laana hiyo kwa sauti ya tatu. Ninaamuru ivunjike. Ninaamuru ivunjike. Laana iliyogeuka kuwa utumwa kwako, iliyogeuka kuwa mateso kwako, iliyogeuka kuwa aibu kwako, iliyogeuka kuwa balaa kwako, iliyogeuka kuwa mikosi kwako, naiagiza mkono uliowekwa kwenye utosi huo ni moto moja. Mkono uliowekwa kwenye utosi ni moto mbili. Mkono uliowekwa kwenye utosi wa kichwa hicho kwa sauti ya tatu na ugeuza kuwa moto. Ile laana ivunjike inayofuatilia kazi ya mikono yako, inayofuatilia uzao wako, inayofuatilia biashara yako, inayofuatilia huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako. Ewe laana ya familia inayofuatilia huduma yako, inayofuatilia huduma yako, naongea na laana hiyo, naongea na laana hiyo, naongea na laana hiyo ndani ya familia, ndani ya familia, ndani ya familia. Naiona inafuatilia huduma yako, naiona inafuatilia tumbo hilo la uzazi, naiona laana hiyo, naiona laana hiyo, naipasua sasa, naipasua sasa kwa damu ya Yesu, naivunja sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Naiamuru ivunjike, naiamuru ivunjike kwa damu ya mwana kondoo, naiamuru ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja, navunja laana inayokufuatilia, hiyo inakufuatilia kila unachofanya, inakufuatilia kila unapokwenda, inakufuatilia hata ulipoolewa imekufuatilia, hata ulipochumbiwa imekufuatilia, hata ulipoanza safari ya ndoa imekufuatilia. Nashindana nayo kwa damu ya Yesu, nashindana nayo kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo, navunja hiyo, naamuru ivunjike, naamuru ivunjike, naamuru ivunjike, naamuru ivunjike kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Naivunja hiyo, naivunja hiyo, naivunja hiyo kwa damu ya Yesu. Navunja hiyo kwa damu ya Yesu. Navunja laana hiyo, navunja laana hiyo, laana, laana iliyokufanya uwe mtumwa, laana iliyokufanya uwe mtumwa wa ndugu zako, laana iliyokufanya uwe mtumwa wa ndugu zako. Kuanzia sasa nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo. Eneo la uchumi, eneo la uchumi imekufanya uwe mtumwa wa ndugu zako. Eneo la kipato, eneo la uchumi. Kuanzia sasa na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, na amuru ivunjike kwa damu ya Yesu, na amuru ivunjike kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na ipasua vipande vipande, na ivunja ulimwengu wa roho, na iagiza ivunjike sasa, na iondolea uweza wa kukufuatilia, na iondolea nguvu ya kutenda kazi ndani yako, na iondolea nguvu ya kutenda kazi ndani yako kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, na kuweka huru kwa damu ya mwana kondoo, na kuweka huru kwa damu ya mwana kondoo, na kuweka huru kwa damu ya mwana kondoo. Laana, laana, laana ya familia inayokufuatilia, laana ya familia, msijenge, ni laana hiyo. Msiishi mahala pazuri, ni laana hiyo. Msifanikiwe, ni laana hiyo. Nasimama kinyume nayo. Usiolewe, usipate kazi, usichumbiwe, usihudumu, ni laana hiyo. Nasimama kinyume nayo. Nasimama kinyume nayo. Ewe laana, ewe laana ya familia, ewe laana ya familia ya kutoshika fedha, ewe laana ya familia ya kutomiliki fedha, ewe laana ya familia ya kutokufanya biashara, ewe laana ya familia ya kutokujenga, ewe laana ya familia ya kutokuolewa, ewe laana ya familia ya kutokuzaa. Nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo, nasimama kinyume nayo, naivunja hiyo, naivunja hiyo, naivunja hiyo, naivunja hiyo, na amuru ivunjike, na amuru ivunjike, navunja, navunja, na kwenda paka kwenye msingi wa laana hiyo kwa namna ya rohoni, kwa namna ya rohoni, nachomoka sasa ulimwengu wa roho kwa damu ya Yesu, na kwenda sasa paka kwenye msingi wa laana ya familia yako, na kwenda kwa namna ya rohoni paka kwenye msingi, kwenye msingi wa laana ndani ya familia uliotoka, navunja, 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 navunja kwa damu ya Yesu, navunja sasa kwa damu ya Yesu, navunja sasa kwa damu ya Yesu, navunja sasa ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho, navunja msingi wa laana hiyo, navunja msingi wa laana hiyo, naamuru uvunjike, naamuru uvunjike, naamuru uvunjike, na kuweka huru kwa damu ya Yesu, naamuru uvunjike na kuweka huru kwa damu ya Yesu, naamuru uvunjike na kuweka huru kwa damu ya Yesu, naamuru uvunjike na kuweka huru kwa damu ya Yesu, naamuru uvunjike na kuweka huru kwa damu ya Yesu, naamuru uvunjike huo msingi wa laana hiyo, huo msingi wa laana hiyo ya kutokufanikiwa. Kila ufanyacho, kila ufanyacho kinaishia njiani, kila utakachoshika kinaishia njiani. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, na mimina moto, kuanzia sasa na mimina moto, kuanzia sasa na mimina moto, kuanzia sasa na mimina moto. Tumbo hilo, tumbo hilo lililolaaniwa ndani ya familia, eti lisitunge, eti lisitunge. Kuanzia sasa navunja misingi ya laana hiyo, navunja misingi ya laana hiyo, navunja misingi ya laana hiyo, navunja, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, navunja, navunja kwa damu ya Yesu, nateketeza, nateketeza misingi ya laana hizo, nateketeza misingi ya laana hizo, nateketeza ulimwengu wa roho, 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 ulimwengu wa roho. Mikono, mikono iliyolaaniwa ndani ya familia isivishwe pete, isivishwe pete, isipakate, isifanye kazi. Navunja, navunja ulimwengu wa roho. Laana ya familia kupitia uzao wa tumbo hilo, laana ya familia kupitia uzao wa tumbo hilo, vunjika, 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 vunjika. Na mimi na moto nakwenda. Naliona tumbo la mama huyo, naliona tumbo hilo la miaka mingi, sio pungua 5 na kuendelea. Laana inavunjika sasa, laana inavunjika sasa, laana inavunjika. Na iamuru ivunjike, na iamuru ivunjike, na iamuru ivunjike. Ni laana ya familia, ni laana ya familia, ni laana ya familia iliyofanya maisha yako yawe hivyo yalivyo. Ni laana ya familia iliyofanya uzao wako uwe hivyo ulivyo. Ni laana ya familia. Kuanzia sasa naivunja vipande vipande, naivunja vipande vipande, naivunja vipande vipande, naivunja vipande vipande. Ivunjike, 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 ivunjike. Anayetakiwa kushika ashike, anayetakiwa kushika ashike, anayetakiwa kushika ashike. Vunjika, vunjika na kuweka huru kwa jina la Yesu. Na watu wote tuseme amen.
Amen.
Kitabu kile cha Kutoka, Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka ule wa 8.
Kutoka sura ya 3:7-8 imeandikwa, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Maana nayajua maumivu yao. Ni Mungu akasema, hakika kwa macho nimeyaona mateso ya watu wangu. Hakika kwa macho yangu nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri. Lakini kwa masikio pia nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Mstari wa 8, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana, nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Hebu piga makofi kwa ajili ya neno hilo. Huyu ni Mungu anasema kwa macho ameyaona mateso ya watu wake, jinsi wanavyotaabishwa, jinsi wanavyotumikishwa. Lakini haitoshi, na kwa masikio nimesikia kilio chao. Anasema nimeshuka kuweza kuwaokoa, kuwatoa mikononi mwa wale wataabishaji, mikononi mwa wale watesi, mikononi mwa wale wasimamizi, wale adui zao. Niwatoe kutoka huko hata nchi njema, hata nchi njema iliyopana, ambayo nchi hiyo imejaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani. Huyu ni Bwana, huyu ni Mungu anayeyasema haya, kwamba kuna watu wangu wako mahali, kuna watu wangu wameshikiliwa. Kushikiliwa huko ni kwa ajili ya kuteseka, wanateswa, wako Misri. Kuna mfalme, mfalme kazi yake yeye ni utaabishaji. Yuko mfalme ndani ya taifa hilo, yuko mfalme ndani ya nchi hiyo. Huyu ni Farao, anawatesa watu wangu, anawatumikisha watu wangu, anawataabisha watu wangu. Sasa kwa macho nimeona yale mateso, kwa masikio nimesikia kile kilio, nami nimeshuka. Unaweza ukawa unapitia maisha fulani, maisha ya ugumu fulani. Unaweza ukawa unaishi maisha fulani, maisha ya matatizo fulani, maisha ya tabu fulani, maisha ya huzuni fulani. Lakini huzuni hiyo, tabu hiyo, matatizo hayo Msingi wake upo. Msingi huo unasababishwa na laana. Zipo laana za aina nyingi, aina mbalimbali. Mimi nazungumzia laana ya familia tu, ndio eneo langu leo. Ila laana zipo za aina mbalimbali. Ila leo Mungu ameruhusu eneo la laana ya familia kutoka kwenye misingi ya ile nguvu iliyotushikilia ya laana ya familia. Kwani unaposikia unasema familia hii haisomi shule, haijawahi kuendelea kiuchumi, kimaendeleo, iko nyuma. Unajua kuna familia ni neema ya Mungu tu zinatoboa toboa, lakini hata leo hii mahala ulipo kwenye kibanda hicho, na kiita kibanda kwa kuwa hukutakiwa kuwa kwenye mazingira hata hayo uliokuwa nayo, umepenya penya tu kwa neema ya Mungu. Lakini ipo laana ya familia inaowashikilia watu wasiweze kufanikiwa kabisa. Unapokuwa unaomba unasema najitenga na ukoo tata, najitenga na ukoo wa kimaskini. Je, ulishavunja laana itokanayo na huo ukoo unaojitenga? Lakini siko kwenye laana ya ukoo. Siku nikipata kibali tutapiga napo laana ya ukoo. Kama tumeanza ya familia, na ya ukoo nayo inatakiwa kupigwa. Naongea hivyo, tunaelekea mwishoni. Zimebaki siku kama 42 kama sio 41 kuisha mwaka huu. Zipo laana za familia ambazo laana hizo wako wasiovuka kutokana na yale mambo yanayoendelea ya watu kutoa kafara zao ama kufanya mazindiko yao. Wewe ukishaivunja umechomoka kwenye msingi wa laana ile. Hata kama familia haikutakiwa kujenga, utajenga na uzao wako utokao kwenye kiuno hicho, uzao wako utokao kwenye tumbo hilo, nao utafanya vile ambavyo Mungu alikusudia kwayo kufanyika.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haujanielewa bado. Ukipata neema ya kuchomoka kwenye laana ya familia, utaziishi baraka zako.
Amen.
Nuhu akaachilia laana kwa mwanaye aliye mdogo kwamba uzao wake utakuwa utumwa kwa ndugu zake, lakini naye akamlaani. Tendo la laana ile kulaaniwa Hamu ambaye alikuwa baba wa Kanaani, amepishana na baraka zake. Laana imechukua nafasi. Ipo nguvu ya laana ndani ya familia. Ukiishinda nguvu hiyo, umekomboa maisha yako.
Ukiishinda nguvu hiyo, umeikomboa kesho yako. Laana, laana ya familia. Ule mstari wa 17 sura hiyo ya 3 Kutoka. Nami nimesema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri na kuwaingiza katika nchi ya Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa kama ni Mungu anasema nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri, katika mateso ya yule adui yako, ya yule mtaabishaji wako, ya yule mtesi wako, nitakuingiza katika nchi. Nchi hii ni nchi ijayo maziwa na asali, yenye unono wa baraka hizo. Ni kitu gani kinachosababisha? Ni kitu gani kinachozuia hadi ushindwe kuyaishi maisha hayo, hadi ushindwe kuziishi baraka hizo? Kuna nini hapa katikati? Hili ni swali la kujiuliza mimi na wewe. Kwa nini hadi hivi leo niko hivi nilivyo? Ni kweli familia yetu hatutakiwi kusoma? Ni kweli familia yetu hatutakiwi kujenga? Ni kweli familia yetu hatutakiwi kuwa na maisha mazuri na furaha? Ni kweli familia yetu hatutakiwi kutoa msaada kama familia nyingine zitoavyo? Ni kweli familia yetu hatutakiwi kuendesha? Utakapofika mahali ukapokea neema ya ufahamu huo, ndipo utakapogundua kuna kitu hapa kinachonipinga na kunizuia. Lakini hiki kitu kinachonipinga na kunizuia, hiki kimesababishwa na nini? Kuna nguvu mahala, lakini ni nguvu ya laana ya familia inaokutaka wewe uendelee kuwa mtumwa wa ndugu. Wewe ni wa kuombaomba tu mpaka mwisho wa maisha yako. Wewe ni wa kulialia tu mpaka mwisho wa maisha yako. Wewe ni wa huzuni huzuni tu mpaka mwisho wa maisha yako. Imetosha. Imetosha. Imetosha.
Amen.
Narudia, imetosha.
Amen.
Ni saa ya ile nguvu ya laana ambayo imetenda kazi ndani yako kwa miaka mingi, kusema nashindana nayo leo, nakataa kutoka ndani ya nyumba yako hii baba, na nguvu ya ile laana ya familia kuendelea kutenda kazi.
Amen.
Unaweza ukawa unalalamika eneo la ajira, kuna laana ya familia, nyie huwa hamuajiriwi. Unaajiriwa wewe nani? Kuna laana ya familia, haiwataki muishi mahala pazuri. Unaishi mahala pazuri wewe nani? Mizimu inaongea, machifu wanazungumza, wewe nani? Mbona unavuka ile mikataba? Mbona unavuka yale masharti?
Kuna sheria hapa imewekwa kusimamia msingi wa laana hii ndani ya familia. Kwa nini uzao wako unavuka kimo? Muache, muache, muache. Kutokea wapi? Kutokea wapi? Izimbia, Bukoba vijijini. Hiyo ni laana ya familia. Baba hajasoma, kwa nini wewe mama unakazana watoto wasome? Kwa hiyo utalalamika, mchungaji, nakosa ada, nakosa nini? Kuna vitu ni visababishi vya kusababisha ukose kile chanzo cha kumpeleka mtoto shule.
Amen.
Laana. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaona mambo hayaendi. Sio hayaendi, vunja nguvu ya laana.
Amen.
Yakienda utavuka, utavuka ule utaratibu, ile sheria iliyowekwa ndani ya familia.
Amen. Amen. Amen.
Ukivunja misingi ya nguvu ya laana, utasonga mbele.
Amen.
Sasa huyu sio wa Bukoba, lakini ndani yake anayeongea ni mtu wa wapi?
Bukoba.
Wa Bukoba. Kwa nini? Kwa nini wanasoma? Sisi hatukusoma. Eti ndugu zangu wa Luguru, ndugu zangu wa Luguru, nyie wazee, nyie mmesoma eh? Lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu. Kwa uking'ang'ana ili watoto wasome, uking'ang'ana ili watoto wasome, matatizo yataanza kukupata, shida zitaanza kukupata ili wasisome. Afe nani? Alafu msomeshaji anayetafuta kipato afe ili wale wasomaji wasisome. Wewe unaona kuna utulivu? Hakuna utulivu kama unavyozani. Ikichafua hali ya hewa hapa, utawasikia wale wajomba, maana waitaga wajomba, sema madhabahu zao zilishachomwa.
Amen.
Chafua hali ya hewa kwamba na laana zao zilizotushikilia kwa miaka mingi zikatufanya tusiende shule, zikatufanya tuwe na maisha magumu, zivunjike na uzao wetu ulioshikiliwa uachiliwe. Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na ukomboa uzao wangu, ni ule uzao wa watoto wa kiume, watoto wa kike.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa na ukomboa uzao wangu, ni ule uzao wa watoto wa kiume, watoto wa kike.
Kuanzia sasa na ukomboa uzao huo, na utoa kwenye ule msingi wa ile laana ya familia inawashikilia wasisome shule, inawashikilia wasifanikiwe.
Kuanzia sasa na ukomboa uzao huo, na utoa kwenye ule msingi wa ile laana ya familia unaoshikilia nisisome shule, unaowashikilia wasifanikiwe.
Kuanzia sasa na utoa uzao wangu, na utoa uzao wangu kwenye msingi wa ile laana ya familia, na utoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Kuanzia sasa na utoa uzao wangu, na utoa uzao wangu kwenye msingi wa ile laana ya familia, naitoa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Nikiongoza maombi hayo hawapendi.
Amen.
Kwa nini unawaongoza namna hiyo? Unapowaongoza kweli uzao wao utatoka.
Amen.
Utakapotoka ile laana itakuwa haina nguvu. Kilichowafanya msimmalize ni nini? Wanalalamika kwa nini umeongoza? Hata wewe lango lako la kwanza, wewe unayepiga kelele, lango lako la kwanza nalitoa kwenye msingi wa laana. Lango lako la kwanza na la pili nalitoa kwenye msingi wa laana. Natoa uzao wako, natoa uzao wako kwenye msingi wa ile laana ya familia inawatafuna, inawatafuna, na watoa, na watoa watoto wale wa kike, watoto wale wa kike, na watoa kwa sauti ya kwanza, na watoa kwa sauti ya pili, na watoa kwa sauti ya tatu. Hata wewe ambaye bado haujazaa, umenielewa wewe binti yangu, wewe unajikuna sikio, wewe una mtoto bado na hujajua utazaa lini, au umeshajua? Swali la mtego hilo. Niambia nimeshajua, vingeumana hapo. Unampataje pataje? Naongea na wewe sasa, nikutolewe mfano. Kuna mwingine tunavyosema nakomboa uzao wangu na utoa kwenye msingi wa laana, anasema mbona mimi sina mtoto? Utakapoomba sasa umejikomboa wewe kutoka kwenye ile laana. Lakini pili, uzao wako utakapokuja utakuwa umeutoa.
Amen.
Umenielewa eh? Hebu wewe mwenyewe tamka tu mara tatu ambaye una mtoto sasa. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ingawa uzao wangu haujakuja duniani, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nimelishika tumbo langu, nimelishika tumbo langu, nakomboa uzao wangu utakaokuja hapa duniani.
Ninaomba Baba, mara hii tu, ingawa uzao wangu haujakuja duniani, ninaomba Baba, mara hii tu, mara hii tu, nimelishika tumbo langu, nimelishika tumbo langu, nakomboa uzao wangu utakaokuja hapa duniani.
Ni ule uzao, ni ule uzao wa watoto wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike.
Ni ule uzao, ni ule uzao wa watoto wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike, wa kiume na wa kike.
Kuanzia sasa, kama nilivyotoka kwenye msingi wa laana ya familia, na wao na watoa kwa sauti ya kwanza kwenye msingi wa laana ya familia, na watoa kwa sauti ya pili kwenye msingi wa laana ya familia, kwa sauti ya tatu iliyo kuu na ya mwisho, na watoa kwenye msingi wa laana.
Kuanzia sasa, kama nilivyotoka kwenye msingi wa laana ya familia, na wao na watoa kwa sauti ya kwanza kwenye msingi wa laana ya familia, na watoa kwa sauti ya pili kwenye msingi wa laana ya familia, kwa sauti ya tatu iliyo kuu na ya mwisho, na watoa kwenye msingi.
Sumalizie sasa. Unaweza ukawa hujapata uzao, unasema sasa mimi natamka haya maneno ili iweje? Namalizia kwa sauti ya tatu iliyo kuu. Watoto watokanao na uzao wa tumbo la binti huyo, kwa sauti ya tatu, na watoa kwenye msingi wa laana ya familia. Hebu kila mmoja atamke haya maneno. Sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, mimi na uzao wangu, mimi na anayenihusu, natoka kwenye misingi ya laana ya familia, natoka kwenye misingi ya laana ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natoka leo kwenye misingi ya laana ya familia, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, Amen.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, mimi na uzao wangu, mimi na anayenihusu, natoka kwenye misingi ya laana ya familia, natoka kwenye misingi ya laana ya familia, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, natoka leo kwenye misingi ya laana ya familia, natoka leo, natoka leo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Amen.
Unajua, unaposema unatoka, unaingia kwenye baraka zako.
Amen.
Kama ambavyo Hamu aliye baba wa Kanaani akitoka kwenye misingi ya laana ile ya familia, maana yake anaziishi baraka zile za Kanaani.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unaposema anatoka kwenye laana, maana yake unaingia kwenye baraka, ndio tafsiri yake. Ukitoka kwenye baraka, hujua unaingia kwenye laana. Na hivi leo unapotoka kwenye laana ya familia, jua kwamba unaingia kwenye baraka.
Amen.
Unaingia kwenye baraka.
Amen.
Unaingia kwenye baraka.
Amen.
Usiyejenga, mlango utafanyika wa baraka ya kujenga.
Amen.
Nasema usiyejenga, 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 mlango wa baraka ya ujenzi utakuja.
Amen.
Kuna mkono na uono usioshika fedha. Kuna mkono na uona mkono wa mtu una laana ya familia kutoshika fedha. Na uona kuna mkono wa mtu una laana ya familia kutoshika fedha.
Amen.
Laana ile inaondoka na baraka ya kushika fedha inakuwa juu yako.
Amen.
Yaani laana ikiondoka, baraka ya Mungu Yehova inatawala.
Amen.
Naiona laana inaondoka kwenye mkono huo.
Amen.
Naiona laana inaondoka kwenye mkono wa kushoto wa mtu fulani. Naiona laana inaondoka. Laana hiyo inaondoka kwenye mkono wa kushoto. Inaondoka hiyo, pete inakuja. Inaondoka hiyo, inaondoka hiyo, inaondoka hiyo, inaondoka, inaondoka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Inaondoka laana hiyo, inaondoka laana hiyo, inaondoka laana hiyo ya familia, ya familia. Naivunja vunja, naivunja vunja, ya kutochumbiwa, ya kutolewa, ya kutochumbiwa, ya kutolewa. Navunja laana hiyo, navunja laana hiyo, navunja laana hiyo, navunja laana hiyo kwa namna ya rohoni. Na kishika kidole hicho, na shika mkono huo, na shika kidole hicho, na pasua pasua huyo huyo huyo, na kutega, na kutega, uvuki hapa, pokea upofu chini. Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Navunja laana hizo, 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 nazivunja vunja, nazivunja vunja, nazivunja vunja, navunja laana, navunja laana. Baraka ije, baraka ije, baraka ije, baraka ije, baraka ije, baraka ije, baraka ije kupitia mikono hiyo, kupitia mikono hiyo utajenga, utafanya biashara, utafuga, utalima, utashika maiki kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo utalihubiri neno la Bwana, utamwimbia Bwana, asema Bwana, asema Bwana, asema Bwana. Laana hizo zivunjike vipande vipande. Usikubali. Nakwambia laana ikivunjika wala upati shida. Jibu ni kwamba baraka imeingia ndani ya familia.
Amen.
Laana ikivunjika ndani ya familia, jua baraka imeingia ndani ya familia. Na leo nina kazi moja tu ya kuzivunja vunja laana ili baraka ziingie, ili baraka ziingie, baraka za ndoa, baraka za uzao, baraka za biashara, baraka za kazi, baraka za kilimo, baraka za ufugaji, baraka za huduma zinaingia leo.
Amen. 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 Amen.
Zinaingia leo. Aha.
Amen.
Aha, usiyempenda kaja.
Amen.
Hebu sema kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nasimama kinyume na ile laana iliyonitafuna.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa nasimama kinyume na ile laana iliyonitafuna, ni laana ya familia, imenitafuna kwa miaka mingi.
Ni laana ya familia, imenitafuna kwa miaka mingi. Leo naivunja laana hiyo, naivunja laana hiyo ya familia.
Leo naivunja laana hiyo, naivunja laana hiyo ya familia.
Vunjika, vunjika, achia asili yangu, achia baraka zangu, achia neema yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Vunjika, vunjika, achia asili yangu, achia baraka zangu, achia neema yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Amen.
Amen.